Katika maisha haya ya kiroho, umewahi kujiuliza kwa nini mara nyingi unapoomba unaomba maombi ya jumla jumla? Kama kuna kitu ambacho nilikuwa sikijui kwa muda mrefu na hata nilipokifahamu niliona kama hakifanyiki kwa watu wengi. Tunapoenda kumwomba Mungu, wengi huwa tunaenda kuomba maombi ya jumla jumla. Inawezekana mifumo yetu ya imani ya dini, maelekezo na ukuaji wetu yametufanya tuogope kumwambia Mungu vitu ambavyo viko moja kwa moja, very specific, ikiwemo hata tarehe, hitaji unaitaka kwa ukubwa gani, kwa saizi ipi, kwa muda gani. Kwa sababu wakati mwingine tunafikiria kufanya hivyo kama tumemfunga sana Mungu, tumemfanya Mungu, tumemweka katika hali kwamba Mungu ni mkubwa sana, tusimwekee vitu kama hivyo. Au wakati mwingine tunaishi kana kwamba automatically Mungu anajua tunataka nini, kwa hiyo atatoa tu mwenyewe. Biblia inasema hamna kitu kwa kuwa hamuombi. Ombeni nanyi mtapata, ili furaha yenu iweze kuwa timilifu. Leo tutakuwa tunazungumzia pale ambapo tunapoingia katika maombi, tuingie na zile hoja zilizochambuliwa katika wepesi na urahisi, lakini za moja kwa moja, specific, zenye lengo maalum, zilizochambulika na kufahamika kwa urahisi. Sasa katika kutafuta katika maandiko matakatifu nikakutana na hii story hii. Hii story imenibariki sana, na nikasema ni share na wewe hii story, alafu tutaomba baada ya kushare hii story. Katika kitabu cha Marko 10 mstari wa 46 mpaka 52 iko story ya mtu mmoja anaitwa Bartimaeus au Bartimayo. Biblia inasema wakafika Yeriko. Hata walipokuwa wakishika njia kutoka Yeriko, pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo Bartimayo, yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi unirehemu. Anasema Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata Yesu njiani. Niseme nini sasa? Hapa kuna vitu vikubwa sana, vingi. Kwanza ni vingi, muda haututoshi. Nachukua tu hiki kimoja cha kuomba maombi yale ambayo ni specific, yale maombi ambayo yani yenye uchambuzi, yenye uchanganuzi. Usiombe vitu vya jumla jumla kwa Mungu. Mungu wako anataka umletee hoja zilizonyoka. Sasa hapa ilikuwa ni safari ya mwisho ya Yesu akitokea kule kwao Galilaya. Unajua Uyahudi ilikuwa iko hivi, ilikuwa ina majimbo matano. Sasa jimbo la juu la kaskazini ilikuwa ni jimbo la Galilaya. Hapa katikati kwa kuna jimbo linaloitwa Samaria, na chini ilikuwa ni Yudea, ambayo Yudea ndio Yerusalemu. Hapa pembeni kulikuwa kuna jimbo linaitwa Perea au Pera, na jimbo lingine nafikiri kuitwa Gaulatini. Sasa huku Galilaya huwezi kutoka Galilaya moja kwa moja ukapita Samaria, maana kati ya Wayahudi wa Galilaya na Wasamaria na Wayahudi wa huku chini Yudea, huku Yudea walikuwa hawaelewani. Kwa hapa katikati kwa kuna hatari, lakini Yesu aliwahi kupita siku moja na akawabatiza wengi sana. Kwa wakati huu ulikuwa ni msafara wa watu wanakwenda kutoka sehemu mbalimbali Uyahudi na kutoka kaskazini huku Galilaya ambako ndo kuna Kapernaum na Nazareti ambako Yesu alikulia, wanakuja hapa Yuda au Yerusalemu kwa ajili ya kuabudu, maana siku ya Pentekoste, siku ya Pasaka ilikuwa imekaribia. Nakumbuka Pasaka, Wayahudi walitoka sehemu mbalimbali kuja hapa kuabudu Mungu kwa mujibu wa taratibu zao za Kiyahudi. Kwa Yesu akaungamana na ule msafara. Kwa sababu ulikuwa ni msafara mkubwa, ikabidi uzunguke baada ya kupita Samaria ambako kuna beef kati ya Wayahudi na Wasamaria ambao ni machotara wa Kiyahudi. Wakazunguka kupitia jimbo la Perea ambalo pia naye ilikuwa chini ya yule Herode anaitwa Antipas. Sasa katika huu msafara wakafanikiwa kuvuka Perea ambapo wanazunguka kando kando ya mto Yordani, unarudi kuingia Yeriko. Sasa wakati anaingia Yeriko na kutoka Yeriko, kumbuka pia hii njia ya Yeriko, nataka niseme kwa nini walikuwa wanatembea kundi kubwa. Kwa nini walikuwa wanatembea kundi kubwa? Walikuwa wanatembea kundi kubwa kwa sababu kumbuka ile story inaitwa story ya Msamaria Mwema. Msamaria mwema alimwokoa mtu ambaye alikuwa ametekwa na majambazi katikati ya njia kutoka Yeriko kuelekea huko ambako alikuwa anaelekea Yerusalemu. Kwa hapo nisema huko na majambazi, kuna wezi. Kwa hiyo ilibidi watembee kama makundi. Kwa wale makundi yalipokuwa yanatembea, miongoni mwa watu waliokuwemo walikuwemo Yesu na wanafunzi wake, na watu wengi wanakwenda kuhiji na kufanya ibada ya Pasaka huko Yerusalemu. Sasa walipokuwa wanasema hapa wanatoka, na hiki kisa kimezungumzwa kwenye kitabu kingine cha Mathayo na Luka nafikiri, katika mtazamo tofauti. Mwingine aliandika kwamba walikuwa ni wawili, lakini Marko alijikita kwa huyu kipofu mmoja. Kwa hiyo wakati wanapita na kelele zikiendelea, na kumbuka nyuma huko ukisoma, kabla ya hawajafika hapa, Yesu huduma zake alikuwa amezifanya private ya kutaka watu wafahamu, lakini hapa alikuwa ameshajifunua wazi, maana anajua saa yake ya kusulubiwa ilikuwa imefika. Sasa alipokuwa anapita anakaribia hapa Yeriko, njiani kulikuwa kuna kipofu mmoja aitwa Bartimaeus. Kwa nyuma hapo Yohana aliwahi kumfuata Yesu. Yesu akamuuliza, unataka nikufanye, unataka nini? Nikupe nini? Nikufanyie nini? Yohana akasema, nataka tukae na ndugu yake, mkono wako wa kuume na wa kushoto, yaani katika ufalme wako. Tunasikia una mambo ya ufalme, unazungumza zungumza vitu vinaitwa ufalme na nini, unataka kuwa mwanasiasa, nasikia unataka kumiliki Yerusalemu, siku ukifanikiwa sisi tukae hapa kushoto na kulia. Yesu akamwambia, haujui unachokiomba. Kwa naomba nikutie moyo katika maombi, jaribu kujua unachotaka ni nini. Kuna mwingine anataka tu kwa sababu watu wamuone. Kuna mwingine anataka kwa sababu ameona wengine wanacho, lakini sio hitaji kabisa la ndani ya moyo wake. Aliomba kitu kibaya sana, manake alikuwa anaomba naye aingie kwenye kifo Yohana, lakini Yesu akamwambia haujui unachokiomba, na hata hakupewa alichokiomba. Maana Yohana ndio mwanafunzi pekee wa Yesu ambaye hakuuawa wala kufa kwa matabutabu kama wengine, kukatwa vichwa, misumeno na nini. Alikaangwa kwenye mafuta akufa, akatumwa Patmo akufa, akarudi. Yohana akarudi zake pale Efeso ambapo alimaliza ministry yake na akaishi vizuri na akaandika nyaraka zake zile tatu akiwa ni mzee wa siku ameshiba, akiwa na wanafunzi wake wengine ambao tunawasoma Chrysostom na wengine. Akawa anawaambia tu watoto wadogo, mpendane, mpendane, mpendane. Aliishi maisha ya raha sana Yohana, kwa sababu Yesu hakumpa anachokitaka. Hebu jifunze kujua unataka nini. Jitahidi ujue unataka nini, ili utakapomwambia Mungu atakupa kabisa, kama hicho kitu ni chenyewe na kinakufaa. Kule huyu Bartimaeus akamwambia Yesu, mimi bana nachokitaka ni kuona. Sasa sikiliza, alimuita Yesu mwana wa Daudi, mwana wa Daudi, unirehemu, nataka kuona. Aliomba kutaka kuona akimwadresi Yesu kama mwana wa Daudi. Kwa nini mwana wa Daudi? Biblia ilitabiri Masihi atatoka katika uzao wa Daudi, na kuna mafungu mengi ikiwemo 35:5 Isaya yanayosema huyu mwana wa Daudi, huyu Masihi huyu, kazi yake kubwa atakayofanya ni kuwafungua vipofu wapate kuona. Kwa hiyo inaonekana huyu kipofu alikuwa ni msomi wa Biblia huyu. Alijua kama huyu ndio yule Masihi wa mwana wa Daudi, ni mwana wa Daudi yule ambaye anamsema sema atakuwa Masihi. Huyu ameandikiwa mafungu yake kwamba atakuwa na mambo ya kuponya ponya, mambo ya macho macho haya.
Na Yesu akamtendea, akamwambia imani yako imekuponya. Yule bwana akapata kuona, akapata kuona na akamshukuru na kumtukuza Mungu. Kisha bwana Bartimaeus akamfuata Yesu, akamfuata Yesu. Watu wengi wanaenda kwa Yesu ili wapate mahitaji yao ya kimwili, na wakishayapata waendelee na maisha yao. Bartimaeus anakuhukumu, anakupa somo lingine hapa ya kwamba utakapoamua kwenda kwa Yesu unakwenda mazima, unakwenda moja kwa moja. Hata baada ya kupata unachokipata inakuwa ndio kigezo cha kubaki kwa Yesu. Lakini twende kwenye mada kuu. Kwa nini tumejifunza somo hili? Tumejifunza somo hili ya kwamba tunajifunza kwa sababu kitu cha kwanza, Bartimaeus alisema Yesu unirehemu, Yesu unirehemu, Yesu unijaa, Yesu unihurumie. This is too general, ni jumla sana. Ndio maana Yesu alijua kuna kitu anakitaka. Jifunze kuomba maombi ambayo ni ya moja kwa moja. Acha kuzunguka, acha kumpiga saundi Mungu. Acha kuleta maneno mengi ya dini ya saundi. Watu wengi wanaomba maneno wanayoyatamka kwenye maombi ni yale yale kila siku. Hiyo wanasema ni kupali vain repetition, kule kupayuka payuka. Unarudia rudia maneno yale yale ambayo umerithishwa na baba yako, ambayo ulimsikia naomba, na alirithishwa na babu yake, na babu yake alifundishwa na Mjerumani wa zamani, aba Mwingereza, mleta dini, mishonari. Huenda mishonari mwenyewe alikuwa na nia ovu ya kutaka kuwafanya Waafrika kuwa wajinga ili wasiweze kutawalika. Hakuwa na nia ile ambayo Yesu alitaka tuletewe Injili. Hayo umerithishwa na yamekaa kwenye akili yako, unayaomba. Ndio maana maisha yanakuwa ni yale yale, wakati mwingine hatuoni tofauti kwenye Ukristo wetu. Jifunze kuanalyze unataka nini. Tena wakati mwingine nimepata hapa mafunuo, Mungu anasema wakati mwingine jifunze kuomba Mungu nisaidie kujua hivi mimi nataka nini. Kuna watu wanasema hivi mimi nimeumbwa ili niweje? Hili ninachokitaka sijielewi. Mwambie Mungu sijielewi. Unajua Mungu ni mzuri sana. Tunamwambia kila kitu. Nataka Bwana, hebu mimi nataka nini? Alafu Mungu atakwambia unachokitaka. Alafu utaona kwenye maombi yako nataka kuona. Jamaa alikuwa na jibu lake lilikuwa rahisi sana. Yaani kumbuka kipofu huyu alikuwa ni wa kiroho sana kuliko Yohana ambaye alikuwa anatembea na Yesu kila siku. Yeye alikuwa anatakataka vitu vya sifa sifa tu. Hajui hata vingine vitamuumiza. Kwa wakati mwingine tunajifunza, utamwomba Mungu hata kupa unachokuomba, kiomba kwa sababu hajua akikupa kitakuumiza, ni vile tu kujua unataka nini. Mwisho, swali hili ambalo ameulizwa Bartimaeus, Mungu anakuuliza na wewe sasa, unataka nikutendee nini? Yesu anakuuliza muda huu, unataka nikufanyeje? Nikufanyie nini? Yaani nini ambacho ni mahitaji yako ya msingi kwenye maisha yako? Sio kwamba hajui, anayajua, lakini anataka useme wewe kuonyesha kwamba unamtrust, unamwamini Mungu. Kumbe nataka mke, nataka mume, nataka kazi, ili iweje? Maana unaweza ukapata kazi ukaishia kuwa muhuni, mtu usiwe na maana na ukafa, ukakosa na mbingu. Ili iweje? Unataka nini? Mungu huwapa watoto wake matakwa yao. Unataka nini kutoka kwa Bwana? Alafu ombea hicho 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 kimoja, baki hapo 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 hapo, nawe utauona mkono wa Mungu. Na kama ni kibaya, atakwambia unaomba vibaya, hujui unachokiomba blaza, hujui unachokiomba dada, nikikupa nitakupoteza. Atakupa kile sahihi. Lakini kuna vile ambavyo ni basic ambavyo Mungu lazima awape watu wake. Na wewe unaomba kwa nini? Katika kanuni ya ufalme wa Mungu, wewe ni prince au princess, ni mtoto wa mfalme. Mtoto wa mfalme, Mungu mfalme huwa hampimpi vitu tu. Mtoto wa mfalme, kitu cha kwanza lazima ujitambue, lakini pili lazima upeleke request zako kwa mfalme. Baba mfalme, kwa kweli nimefurahi sana mwaka huu na mimi nataka kumiliki uchumi mkubwa. Kuna hii proposal yangu nataka niingize katika vitendo. Ninaomba Mungu aachilie mafunuo hiki kitu kiwe, niweze kuwa baraka kwa Mungu kwenye eneo la kuwezesha mambo kwa kasi na kwa ukubwa. Ambia, Mungu Bwana, nimekaa muda mrefu sana bila familia. Nataka unipe mke mwema, zuri kabisa, mweupe, safi safi. Si usiombe wakati una majibu yako mfukoni kama wale wanasiasa.
Wewe omba ukiwa hujui chochote, alafu liache tu. Utakuja kushangaa wakati mwingine mpo kwenye ndoa ndo kumbe huyu niliyemuomba na maombi yako ndio yanaendana, ukasema tiki. Unataka Mungu akufanyie nini? Tunapoenda kuomba na kuuliza swali na wewe, unataka Mungu wako akufanyie nini? Mimi sijui, mimi najua ninavyovitaka vya kwangu. Mwaka huu nimwambia Mungu na mambo yangu 10, miujiza 10 nataka unifanyie kwenye maisha yangu. Na baada tu ya kuomba, lingine ambalo nililiomba nikaanza kuliona, mafunuo yanakuja, maelekezo yanakuja, nikasema Mungu yupo hai. Na wewe unataka nini? Usiangalie wenzako na nini ndio ukatunga unachotaka. Unataka nini? Kama hujui, funga na kuomba maombi ya kujua unataka nini. Unaelewa vizuri? Kwa hili ni jambo la msingi sana. Alafu baki hapo. Focus kwenye hayo unayotaka. Focus na Mungu wako. Anza kutenda vitendo vya kuonesha unataka unachokitaka. Piga hatua, tupa mavazi yako uliyovaa ambayo yanakusaidia kufanya vitu bila Mungu. Utaona Mungu akikutendea. Basi nikuombee kwa Mungu akupe matakwa yako. Na vile ambavyo ulikuwa unaviomba ambavyo ni vibaya, Bwana akuonyeshe ya kwamba hujui unachokiomba. Alafu mwisho Mungu akupe zaidi ya unachokitaka. Unachotaka ni kitu kidogo sana. Mungu akupe na zaidi unachokitaka. Ikiwa unasema na mimi na mambo yangu nayataka kutoka kwa Mungu, naomba huyu mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana na mimi anitendee, basi Mungu akufanyie. Na kutamkia kwa mamlaka ambayo nimepewa na Mwokozi wangu na kiongozi wangu Yesu Kristo, ya kwamba Bwana akupe matakwa yako. Kama ni ushindi dhidi ya dhambi, dhambi zikome kwenye maisha yako. Kama ni uchumi, katika uchambuzi na uchanganuzi wako unavyotaka katika industry ambayo unaona Bwana anataka kufanyia, akufanyie. Kama ni utumishi, Bwana akupe karama zile kubwa kubwa za kufanya mambo kwa kishindo. Kama ni familia, hakuna kitu ambacho Mungu anapenda kukitoa kama familia. Mwambie nataka familia, alafu baki kwenye maombi yako ya familia hapo hapo, Bwana atatenda. Kama ni ushindi dhidi ya madeni, Bwana akutendee. Kama ni kazi, akupe. Chochote unachokitaka kipeleke kwa Mungu, atakichuja mwenyewe. Kama akifai atakwambia hujui unachokiomba. Kama ni chenyewe, Bwana atakutendea. Na jambo kubwa ambalo nataka Bwana akufanyie, ghafla papo hapo akapata kuona, Bwana akutendee hicho unachokitaka, akutendee kwa ghafla papo hapo, ukipate kitu chako kwa jina la Yesu. Wale wanaoamini, imani yako ndio itakayokupa. Ukiamini umekipata sasa hivi, tayari unacho, unaishi kana kwamba tayari kipo, hata kama hakijadhihirika katika jinsi ya mwili. Na hiyo ndiyo imani aliyokuwa nayo Bartimaeus. Baba, asante kwa ajili ya mtoto wako. Kama ambavyo ulimuuliza Bartimaeus, unataka nikufanyie nini? Hata mtoto wako umemuuliza naye amesema vitu vyake. Basi mpe, mpe, mpe kwa mamlaka ya utumishi ulionipa wa kutamka vitu, wa kufungua vitu, na wewe Bwana utavifungua huko, unakuwa umekwisha vifungua mbinguni, wa kufunga vitu na vinakuwa vimeshafungwa mbinguni. Haya mamlaka haya ni makuu sana. Kwa leo, kwa ajili ya mtoto wako tu, yale ambayo anayataka mpe, ambayo anayataka lakini hajui kwamba yatamuumiza, yazuie. Ninaomba Bwana umtendee zaidi ya anachokitaka. Na tena wengine wameweka na muda kwamba mwaka huu usipite mwezi wa 9, mwezi wa 3, mwezi wa kwanza huu Bwana anataka kuanza kukiona, akione tangu sasa kwa jina la Yesu. Utukufu wako ni mkubwa sana. Yesu ni Mungu mzuri, Mungu mwenye uweza wote, nguvu zote. Baba, mtendee kwa kadiri ya huruma na rehema zako katika jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki sana.